Mimi kwanza nachoweza kusema mpira ni mchezo wa makosa. Pale ambapo mnapofanya makosa, wenzenu wakiyatumia yale makosa vizuri, wanapata magoli. Mimi nasema ni goli zuri kwa sababu kafunga katika engo ambao sidhani kama mwenyewe alikuwa anatarajia anaweza kafunga. Na mawazo yake na ya kwangu yalipishana, ndio maana goli likaingia. Lakini kama mawazo yake na ya kwangu yangeenda sawia, mimi ningeweza kuokoa, kwa sababu nilichokuwa nafikiria mimi yeye hakukifanya. Kwa hiyo naweza nikasema ni goli zuri, lakini katika magoli ambayo nimewahi kufungwa kiasi kwamba mpaka leo siwezi kulisahau ni goli ambalo niliwahi kunifunga mchezaji mmoja alikuwa anacheza kwenye klabu ya Yanga, baadaye akaenda kucheza Sofapaka. John Baraza alinifunga goli moja pale Taifa, ilikuwa ni Sofapaka na Simba. Ndio goli ambalo siwezi kulisahau kwenye maisha yangu ya mpira. Alifanya vitendo viwili kwa wakati mmoja, alafu kwa haraka mno kiasi kwamba alininyima nafasi ya mimi kujiandaa. Ulipigwa mpira wakati ameukonto tu huko juu, mimi nataka kutoka, akaupiga hapo hapo wakati mpira hata hujatua chini. Kwa hiyo ni goli ambalo mara kwa mara nikiwa nakumbuka ni mtu ambaye alitumia ufundi mkubwa sana kunifunga, kwa sababu na mimi naamini katika wabora na mimi ni mbora. Mimi nadhani sina mkataba na Mbeya City. Nacheza nimalize mechi mbili zilizobaki, then nitakuwa niko huru. Kwa sababu nilisaini na mkataba uliisha muda mrefu. Lakini kwa sababu niliamua kubaki kumalizia games zilizobaki. Lakini nachoweza kusema naweza nawashukuru, nimeishi nao vizuri Mbeya City. Ni watu wazuri na naishi ilikuwa ni sehemu salama ya mimi kuwepo hapa kwa muda huu wote. Kikubwa nachoweza kusema tu, watu wa Mbeya wanatakiwa waisupport timu yao. Timu imeingiza wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo mimi nadhani matokeo mazuri kutokana na mwalimu ambaye aliyopo sasa hivi, nadhani mwakani inaweza ikawa timu katika timu bora na Mbeya City ikawa katika idadi ya timu bora. Yeah. Siwezi kusema lolote kwa sasa kwa sababu mpira mimi ni kazi yangu. Naweza nikasema mpira ndo career yangu. Kwa hiyo mpira ni maisha yangu. Kwa hiyo naamini maisha yataendelea, haijalishi nikiwa Mbeya City, haijalishi nikiwa sehemu nyingine yoyote. Mimi nasema mimi ni mchezaji, naweza nikasema ni mchezaji mzoefu kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hata jinsi ya kuongea na Juma ni tofauti na kuongea na mchezaji mwingine ambaye anakuja. Kwa hiyo mimi nadhani tusubiri kwanza mechi mbili zilizobaki ziishe, then unaweza ukaamua nini ufanye.